Hello dear friends, welcome again to my channel is Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo Baraza la Mitihani limetoa matokeo ya kidato cha sita na pamoja na ualimu. Sasa baada ya matokeo haya kutoka, wanafunzi wamekuwa na maswali mengi au hao wahitimu wamekuwa na maswali mengi kuhusiana na ni kozi gani wanaweza kuzisoma chuo kikuu kutokana na combination zao walizofaulu. Kuna watu wa HGK, HKL, CBG nini, wana mitazamo tofauti tofauti. Sasa mimi leo ninahitaji nifanye summary au nikuoneshe kozi ambazo unaweza ukazisoma kulingana na combination yako. Kwa hiyo naomba uwe mpole kwa sababu nitataja combination moja baada ya nyingine pamoja na kozi ambazo una uwezo wa kuzisoma huko chuo kikuu. Nina PDF moja hapa ambayo nafikiri nitaifungua. Hii PDF itanisaidia kutoa mwongozo, itanisaidia kuonesha au kukusaidia wewe mwanafunzi kuona ni combination gani ambazo wewe unaweza ukazisoma chuo kikuu, yaani kupitia combination yako hiyo ni kozi gani ambazo una sifa za kuzisoma chuo kikuu. Tutaanza na taasisi ya masomo, vigezo na kada elekezi, kada zake anasema. Taasisi kwa mfano mtu aliyosoma HGK na akiwa amefaulu masomo yote haya aliyoyasoma, maana yake atakuwa na uwezo wa kusoma ualimu, ataweza kusoma archaeolojia, atasoma uandishi wa habari, rasilimali watu, tunasema uthamini wa majengo na ardhi, lakini utasomea ugavi, ukutubi, lakini utaweza kusomea utangazaji, tunasema utunzaji wa kumbukumbu, utawala, sheria, sayansi ya siasa, diplomasia pamoja na sosiolojia. Lakini tukishuka kwa mtu ambaye atakuwa amesoma HGL, kama wewe combination yako umesoma HGL, una uwezo wa kusoma mambo yafuatayo. Unaweza kusoma ualimu, unaweza kusoma archaeolojia, ukalimani, sheria, uandishi wa habari, rasilimali watu, uthamini wa majengo na ardhi, lakini ugavi, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, utawala, sheria, sayansi ya siasa, diplomasia pamoja na sosiolojia. Japo na kadhalika, kwa maana kuna nafasi, kuna wigo mwingi, lakini hizo ndo intro au ufupi kwa kifupi. Lakini kwa mtu ambaye amesoma history, geography pamoja na French, yeye ana uwezo wa kusoma ualimu vile vile kama hao wengine. Anasoma ualimu, archaeolojia, ukalimani, uandishi wa habari, rasilimali watu, uthamini wa majengo na ardhi, ugavi, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, utawala, sheria. Kwa hiyo wote wanasoma, wana uwezo wa kusoma kozi zile zile. Mtu ambaye amesoma HKL, akiwa amesoma HKL na amefaulu hayo masomo yote, anamruhusu kwenda chuo kikuu na yeye anasoma kama hao wengine. Ana uwezo wa kusoma ualimu, kusoma archaeolojia, kusoma ukalimani, lakini kusoma uandishi wa habari, rasilimali watu, uthamini wa majengo na ardhi, lakini ugavi, lakini ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, utawala, sheria, sayansi ya siasa, diplomasia pamoja na sosiolojia. Vile vile mtu aliyosoma HGE awe amefaulu history na geography katika haya masomo mawili akiwa ameyafaulu, na yeye atasoma vile vile kama hawa wetu wengine hapa juu watakuwa wamesoma. Lakini kwa mtu ambaye amesoma na ufaulu wa history, geography na Arabic, yeye atasoma ualimu, archaeolojia, ukalimani, uandishi wa habari, rasilimali watu, uthamini wa majengo, ardhi, utawala, sheria, sayansi, diplomasia pamoja na sosiolojia. Kwa hiyo hii ni kwa asilimia kubwa ya masomo haya ya arts yana mtazamo huo, ni vitu ambavyo vinakupa nafasi ya kusoma hivyo. Lakini tukija sasa upande wa taasisi ya lugha, kwa maana mtu amesoma Kiswahili, amesoma English pamoja na French, huyu akiwa amefaulu haya masomo yani KLF, atakuwa na uwezo wa kusoma ualimu, ukalimani, archaeolojia, sheria, uandishi wa habari, rasilimali watu, ataweza kusoma ugavi, ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, lakini ataweza kusoma utawala, sheria, sayansi ya siasa pamoja na diplomasia au sosiolojia na kadhalika. Lakini mtu ambaye atakuwa amesoma Kiswahili, English na Arabic na akawa amefaulu masomo hayo yote, yeye ata uwezo kusomea ualimu, ukalimani, archaeolojia, sheria, uandishi wa habari, rasilimali watu, utawala, sheria, sayansi, nitasema sayansi ya siasa, diplomasia pamoja na sosiolojia. Kwa hiyo na yenyewe kwa masomo ya Kiswahili, yani masomo ya lugha mengi yamebezi katika hilo swala. Kwa mfano tunaona hapa kwa mtu amesoma Kiswahili, English pamoja na Chinese, yeye ana nafasi ya kusoma ualimu lakini ukalimani. Na ningelicommend sana mtu kama ungeweza somea ukalimani au uandishi wa habari. Hizi ni nzuri sana kwa sababu inakupa wigo.
Wa kuweza kufanya ukalimani katika lugha ambazo umezisomea. Labda umesoma Kichina, kwa hiyo unajibezi kule, kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kufanya interrogation na Wachina na watu wengine. Kwa hiyo baadhi ya kozi ziko hivyo, na nataka nishuke kwa baadhi ya masomo labda ya science, lugha zote zimebezi katika masomo hayo, labda uniandikie ni somo gani unalohitaji. Tukirudi kwa watu wa uchumi, business study, economic business studies and accountants. Kwa watu wa uchumi wako kama au biashara wako kama ifuatavyo. Ukisoma economics, business study pamoja na accountants, maanake wewe utaweza kusomea ualimu, uchumi, biashara, uhasibu, ugavi, mipango, uandishi wa habari, uhusiano yani public relations, rasilimali watu, uthamini wa majengo na ardhi, ukutubi, utunzaji kumbukumbu, banking and finance na kadhalika. Kuna mtu mmoja aliniuliza hili swali, kwa hiyo kama umesoma hiyo unaweza ukasoma. Na watu waliosoma economics, geography na mathematics wenyewe wanasoma ualimu, uchumi, uhasibu, upimaji wa ardhi, urubani, usanifu majengo, ukadiriaji majenzi, ugavi, mipango, tunasema mipango, archaeology, uandishi wa habari, uhusiano yani public relations, rasilimali watu, lakini uthamini wa majengo na ardhi, ukutubi, tunasema utunzaji wa kumbukumbu, banking and finance, quantity and surveys na kadhalika. Lakini ukija kwa upande wa mtu amesoma economics, amesoma computer science pamoja na mathematics, na au amefaulu computer science au information and information pamoja na computer studies pamoja na basics, huyu ataweza kusoma ualimu, ataweza kusoma uchumi, ataweza kusoma tehama, ataweza kusoma uhasibu. Hizi zote ni kozi, kila kozi inajitegemea hapo. Unaweza kusoma uhasibu, ukasoma upimaji wa ardhi, ukasoma ukadiriaji majenzi, ukasoma usanifu wa majengo, ugavi, mipango, rasilimali watu, uthamani wa majengo na ardhi, amerudia, lakini ukutubi, utunzaji wa kumbukumbu, banking finance pamoja na hii quantity surveyor. Lakini kwa mtu amesema business study, accountancy na computer science na nyingine nyingi hizi na ni ziko hapa. Kwa kama utahitaji hii PDF ili uweze kuona wewe unaweza kusoma nini, unaweza ukaniandikia, kwa sababu siwezi kusoma kozi zote hizi na kila kozi imeainisha ina nani. Tukija kwenye taasisi za sayansi vile vile kuna watu wa PCM, hawa wanaweza kusoma urubani, uhandisi, ufamasia, urubani, ualimu, uhandisi, ufamasia, urubani, uchumi, uhasibu, upimaji wa ardhi, usanifu wa majengo, ukadiriaji majenzi, ugavi, lakini teknolojia maabara, mipango, uthamini majengo na ardhi, takwimu na kadhalika. Watu wa PCM taarifa zao ziko hapa, PCB, PGM, PMCs, CBG, lakini watu wa CBN, watu waliosoma CBG na watu wengine wengi. Kwa hiyo kozi ni nyingi, nafikiri unaweza ukaona na kila moja ina sifa zake. Kwa kama una swali unaweza ukaniandikia hapo ni uniulize ni kozi gani unahitaji ili ni au niambie nikutumie link ya hii PDF ili uweze kuona kozi yako na sifa ulizonazo za kusoma hii. Thanks for watching na wapongeza wote ambao mmefaulu mtihani huu na kuweza kupata nafasi ya kujiunga kwenye vyuo. Kama utakuwa na swali unaweza ukaniandikia hapo ili niweze kukujibu. Is me Teacher D. Bye bye.